Katika kile kilichoonekana kama hatua ya kuzuia viongozi wa mkoa wa Bonde la Ufa kukiasi chama cha ODM kufuatia manung'uniko yao ya kutotosheka ndani ya chama hicho, kiongozi wa chama hicho alifunga safari kwenda eneo hilo kuwatuliza, akisema kwamba kuna mpango wa kuleta mgawanyiko kwenye chama hicho.
Wakenya wanapumbazwa na propaganda. Sisi hatujapata PGC, hatuna permanent secretary, hatuna balozi, mambo kama hayo.
Wakati wa harambee kwenye kanisa moja lililoko eneo la Keiyo, Raila alikumbana na hisia za wenyeji za kutotosheka na ugavi wa vyeo serikalini.
Ile mkate uangalie vizuri, kama Keiyo district hatujaona hata ingawa tunasema asante ulitupatia waziri mdogo Bwana Kiptanui, lakini kazi huko na huko nini namna hii.
Lakini naye akawa lazima atafute kisababu. Kwa mujibu wake, kunao wanasiasa ambao wanawapotosha wanachama wa ODM kwani humo kwamba kazi za serikali ziliwaendea wanachama wa ODM katika maeneo mengine na kwamba mkoa wa Bonde la Ufa ulitengwa. Hata hivyo, aliwaonya wanachama wake kwamba hiyo ilikuwa njama ya kukigawanya chama cha ODM.
Hii kitu na Waswahili wanasema ati vita ya panzi ni furaha ya kunguru.
Eneo la Bonde la Ufa ndilo lililompa Raila kura nyingi zaidi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007. Damaris Kitavi, KTN Leo.